Kuja hali wala hanywi, wakasema.
Hiyo ni unasoma gani mwalimu?
Mathayo.
Mathayo 11 28 29.
Mathayo 28:29, Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu.
19? 29?
Haya, haya, asante.
Ndio hiyo,
Asante. Hayo mwalimu chema.
wasamehe tu kwa sababu
Watu wako wapitia hiyo njia, wajaribu kuuliza kujibu maswali yote ambayo tumeweka ili tuamini.
Asante mwalimu kwa kutumia muda wako vizuri. Na kabla tuende pande ingine, msomaji wangu, Methali 18:17 asemaje?
na msiatia mapepo.
Methali ngapi?
18:17.
Inasema ajitetea kwanza huonekana mwenye haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Naam. Lakini ufanya nini? Asante jirani, njoo ukamchunguze. Dakika 15.
Wapenzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu ndugu zetu, lakini maadui kiimani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nadhani hamtajibu. Ndugu yetu inakuanga msomaji, inaitwa inna lillahi, ya kwamba Yesu alitusiana, Yesu alifanya.
Na mwalimu wa inna lillahi rajiun.
Msomaji, Qurani 19:19.
Mwalimu,
Hivi je, Yesu alifanya dhambi?
Suratul Maryam
Hatuwezi uliza majamaa kwa sababu anza tudanganya.
19:19 sura.
19 soma.
Alafu mwalimu amepaka hizi maiki mate,
Yaani
sijui kama walikuwa wanafikiria kukula, ndio nadhani lollipop.
hapo hatusomi kitu. Soma, soma msomaji.
Twende.
Soma.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Inasemaje? Akasemaje? Ehe. Mwana mgani?
Mtakatifu ni mwana mtakatifu, hana katika jina la Yesu.
Qurani inasema Yesu ni nani? Mtakatifu anafanya dhambi? Shindwe. Msomaji, mahali msumari inaingilia hapo ndo natoa, si ndio?
Mwalimu kabisa
Amesema kwamba sisi tunakula Yesu ni mkate mara ni nini, si ndio?
kabisa
Qurani 4:100 usisome. 158 inasema Yesu ako wapi?
ako mbinguni,
Tutamkulaje na ako mbinguni jameni?
watujibu
Shida ni gani msomaji, ndugu zangu?
kuchanganyikiwa.
Mwalimu, kuna haya ambayo amesoma vibaya na ingekuwa ni vizuri tumalize.
Naam.
Ikibaki hivyo atakuwa ameharibu kila kitu.
Kabisa
Mathayo
najibu kimsikiti msikiti.
26. Usipokuwa wasikilizaji, msipokuwa rada, hawa waweza wadanganya. Hawa wanasoma haya moja, ingine hawamalizi. Soma, soma.
Mathayo isi
Kwa sababu amesema hivi ya kwamba Yesu akauliza Petro, mimi ni nani?
ya
Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu.
aliye juu
Akaruka mpaka wapi? 23. Akasema Petro nani? Ni shetani, si ndio?
Shetani kabisa.
17
Haya, ilikuwa ngapi?
16 17 Mathayo.
Haya, 16:17 inasema, Mathayo mtakatifu anasoma kwa jina la Yesu.
Aha. Inasemaje? Inasemaje? Aha, soma.
Yesu akajibu
Akajibu, hebu anza 16 waelewe vizuri.
16 ili kieleweke.
Ikieleweke vizuri.
Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu
Akasemaje? Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, hapa wamevaa miwani ya mbao, wamevaa miwani ya mbao.
Hakusoma hapo. Aliruka, sivyo? Kawaida yao. Maliza, maliza, maliza.
Inaendelea kusema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hakivikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni, Baba yangu aliye mbinguni.
Aha. Akamwambiaje? Aha. Bali bali ehe
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
ehe. Msomaji, mani alimueleza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, bali ni babake aliye wapi?
Yesu mwenyewe aliye juu
Huyu akaruka 23 akasema Petro ni nani?
ni shetani.
Tuulize watu ambao wanaitwa shetani wanafanywa nini? Soma 21.
Hapa hapa isi.
Ameingia hapo, lazima tu itabidi tumeingia hapo. Soma
Asante sana, ameenda police station kuuliza kama kuna tear gas.
hapo, tarusha kurusha.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Asoma he. Akasemaje? Ehe. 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 Soma. Eh. Akafanyaje? Kumbe Yesu alisema kwamba atakufa na afufuke siku ya tatu, si ndio?
Bila shaka.
Petro akajibu nini? Maliza.
Petro akamchukua akaanza kumkemea.
Aha. Akisemaje?
Rifasaikakata bilake samahani, kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Soma msomaji. Aha. Akisemaje? Asha. Hayatakupata. Ndipo Yesu akamwambiaje?
Akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Akamwambiaje? Aje. Wa nini? Kwa sababu alisema kwamba Yesu hatakufa.
Hatakufa.
Hebu tuulize Qur'ani, nani wanakataa kifo cha Yesu? Fungua haraka haraka 4:157.
Asante. 4:57.
Soma.
Mwalimu nakuja vizuri.
Twende. Ameingia hapo, sikuwa niingie hapo.
Okay.
Lakini juu amejirusha hapo, pia mimi naingililia hapo hapo.
Kazi yetu ni kufunika papi.
Kabisa, tuache chochote.
57, sivyo?
Soma haraka msomaji.
57.
Soma.
Na wale walioamini.
157.
Okay, 157 kuniradi.
Haraka msomaji, hatuna wakati, hatuna wakati.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Ehe. Bali mtu mwingine wacha. Wamesema kwamba Peter alikataa kifo cha Yesu.
Bila shaka, nenda nyuma yangu Satani,
Yesu akamwambiaje? Ukipata mtu anakataa kifo cha Yesu unamwambiaje?
rudi nyuma yangu Satani, wakwenda na huko Satani nyinyi
Tuambiaje ndugu zetu? Ingia wenyewe mtabaki hapo. Msomaji amesema kwamba
kabisa. Wanalia
Dakika 9.
Yesu sijui alivaa mavazi gani. Sikutaka kuenda hapo kwa sababu hizo ni hoja dhaifu kweli kweli. Mara ni zambarau, hebu soma Exodus Kutoka 28:4 amesema kwamba Yesu alivaa zambarau, Yesu alivaa nyekundu.
walitisa.
Wacha sasa nikufunze. Hao wamechanganyikiwa hawa.
Ni madhara ya corona.
Soma 16:43 anasema watuulize sisi wasomi sisi, si ndio?
Ndio tu wajibu. Haya, ukasema ngapi?
28:4.
28:4.
Ehe.
Nimefika. Inasema na mavazi watakayofanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba.
Inasemaje? Ni gani hayo? Ehe. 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 5 5.
5 inasema nao wataitoa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi
Ehe. Nguo rangi gani? Endelea.
na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu.
Na gani? Kumbe nguo zote zilikuwa ni za kuwa.
Ni za kuhani, ni kuhani mkuu.
Na Yesu ni nani? Sasa shida ni gani?
Ni kuchanganyikiwa tu.
Yaani inaitwa inna lillahi.
Wa inna lillahi rajiun.
Hebu tumalize na aya zake alafu sasa nifunze kwa sababu mimi ndo mwalimu sasa.
Bila shaka.
Amesoma Marko 3:11.
Naam.
Ikasema kwamba mapepo walimuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu
Yesu alifanyaje hapo chini? Alikataa.
alikataa.
Sitaki usome. Tuulize hivi, hayo mafunzo ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu walitoa wapi? 72:1 mpaka 3 Qur'ani. Yaani lazima ukweli uwekwe wazi. Lazima tujue ukweli hivi, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Alafu sasa ndo niingie kwa mafunzo.
Dakika 8.
Dakika 8. Mwalimu wangu hatuna wakati, soma haraka haraka.
72 ngapi?
Hiyo itamaliza wakati. Inasema hivi, majini, hata tulisoma asubuhi. Majini walisikia Qur'ani wakaiamini.
Wakaiamini.
Ukisoma hadi chini utagundua kwamba majini wakasema Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu hana bibi.
Wa Mungu hawana bibi.
Hana bibi.
Yeah.
6:101 amesema Yesu hana bibi, Mungu hana bibi, ndio maana Yesu.
Hana bibi, hana bibi.
Yaani ya kwamba Mungu lazima akuwe na bibi alale na mwanamke ndio azae mtoto.
Mtoto.
Hawa hoja zao tu.
Hata wako karibu kutuliza nyanya ya Yesu.
3:45 Qur'ani.
Nini? Oh, nilikuwa nadhani ni M-Pesa namba.
Soma Qur'ani. Soma Qur'ani mwalimu, vipi? Mambo gani haya mwalimu? Soma haraka haraka mwalimu.
Lakini tatu ngapi?
45. Umesema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana Soma hiyo.
Hana mke. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bila mume, bila mume,
Kumbukeni. Walisemaje? Ehe. Bila nani? Bila nani? Kumbe Mariamu anazaa mtoto bila nani?
bila besti.
Na Mungu hawezi zaa mtoto kwa sababu hana nini? Hoja gani hizi ndugu zangu?
Hana besti. Washindwe katika jina la Yesu.
Hoja gani hizi?
Washindwe.
Mwalimu wangu 3:36 Mathayo Yohana.
Ndiyo mwalimu. Yohana
Soma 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 haraka.
3
40 36.
Haya, nimefika Yohana, sio?
Inasemaje?
Haya, nimefika, inasema 37.
Inasemaje? 36.
30, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiye mwamini mwana hataona uzima.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Aha. Asiye mwamini mwana hataona uzima.
Mwalimu, acha nisimame.
Soma.
Bali ghadhabu ya Mungu, ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Bali nini? Imefanyeje? Jameni, watatoa wapi uzima hawa?
Hawana.
Watatoa wapi uzima? Ndio maana tunakuja kuambia hivi, Yesu ni mwana wa Mungu, wamkubali Yesu waweze kuokolewa, sivyo?
Ni City Mortuary Direct. Ubarikiwe. Ubarikiwe.
Kwa sababu Biblia imesema hawatakanyaga.
Amen.
Yaani ukiingia mbinguni upate Muislamu, utajua hii si mbinguni. Mimi nakuhakikishia ukienda mbinguni upate Muislamu, toka mbio. Mimi siwezi enda mbinguni na Muislamu moja, Biblia ishanikataza.
Kabisa.
Hauwezi ingia mbinguni.
Unless wakubali.
Sivyo?
Watubu.
Wakubali
Tuwabatize na maji moto, moto, na tuweke pilipili.
mengi, Kama itakuwa baridi sana
Tuchemshe, tuweke pilipili sababu ya vichwa ngumu.
kwa sababu huwa asikii bana.
Hawezi sikia kitu.
Mwalimu wangu, hatuna wakati.
Na mwalimu. Bila shaka.
Tuulize hivi, Mungu unazaaje? Yakobo 1:18.
Yakobo 1.
18. Kwa sababu wanadhani ya kwamba Yesu Mungu lazima azae kama hivi. Mungu ni mweza yote.
Washindwe.
Soma mwalimu wangu.
1:15 imefika.
18 inasemaje?
18.
Inasemaje?
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, kwa neno
Kwa kupenda kwake mwenyewe. Kwa nini? Kumbe Mungu anazaa kwa nini? Wanataka Mungu azae kama mwanamke?
kama mwanamke au samaki, washindwe.
Inna lillahi.
Ina lillahi rajiun.
Jameni, lazima ukubali.
Bila shaka.
Dakika 5.
Ukisoma 32:27 Yeremia anasema Mungu ni mweza yote.
Bila shaka.
Anaweza kila kitu, hakuna jambo lolote ambalo linaweza likamshinda.
Haki. Bila shaka.
Hivi je, Yesu ni mwana wa Mungu? Tuulize mhusika mwenyewe.
Kabisa.
14:62 Marko.
Marko 10 na
Yesu aseme, kwa sababu wanatumia Biblia kupotosha, sivyo?
yeah.
Tuulize maandiko. Tushajua kwamba wanasoma haya ya kwanza, wanaruka wanaenda ingine, wanatumia Biblia vibaya. Lakini huku ni kubaya, amekuja huku tumesoma Biblia ya Bwana. Soma 62.
14 ngapi? 62.
Inasemaje?
Inasema Yesu akasema, mimi
Inasemaje? Yesu akasema, mimi
ndiye nanyi, mimi ndiye
Hebu anza 61.
lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Aha. Hakujibu neno.
Kuhani mkuu akamuuliza tena, akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Akamuulizaje? Kuhani akamuuliza Yesu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu?
Ehe.
Maliza sasa.
Yaani mfalme anauliza, lakini Waislamu wanakataa. Yesu akasema, mimi ndiye.
Akasemaje? Akasema kumbe Yesu akakubali endi.
Ndiye.
Tuulize Mungu aliye mbinguni, hivi Mungu, Yesu ni mwana wako?
Ehe.
Fungua 17:5 Mathayo.
Mathayo 17:5.
Soma msomaji, kwa sababu lazima iweke wazi, maandiko yanaweka wazi Yesu mwana wa Mungu. Ndugu
Dakika 3.
Kabisa.
zetu lazima tufunze. Dakika ngapi?
3.
Maliza, nikumaliza tunamaliza. Tushaweka hata tushamaliza hii. Si tushajua Yesu mwana wa Mungu.
Bila shaka.
Wacha wakuje na haya zao dhaifu tuzielewe.
Yeah.
Tu soma.
Hoja hofi hofi. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika ile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Fanyeni aje? Fanyaje? Yesu, Mungu akasema Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Soma kitabu Yakobo 1:6, Waibrania 1:6.
Waebrania 1.
Lazima maandiko tuweke wazi kabisa.
Wasije wakapotea akisema ni sisi.
Tungekuwa na wakati tungesoma hizi vitabu zao ambazo wanaamini jameni, na kuambia hata watu wangevumilia huko. Soma msomaji.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu, wamsujudu Yesu.
Aha. Ehe. Asemaje? Kumbe malaika wafanyeje? Ndo maana wanakaa ndo Muhammad, mjua kidogo ngoja.
Na
Muhammad hajui Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu hakusoma, si ndio?
nini? Bila shaka.
Tuulize Qur'ani 7:157. Hivi Muhammad anajua kusoma?
Haya.
Kwa sababu angekuwa anajua kusoma, Biblia ilikuja mbele ya Qur'ani, sivyo?
Bila shaka.
Ingeielewa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Lakini Muhammad alikataa, si ndio? Hivi je, alijua kusoma?
Ndio.
Soma
100 na ngapi?
57.
57. Haya, nimefika. Inasema 57.
Inasemaje? Soma haraka msomaji, na dakika 2.
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika.
Waislamu wanafuata mtume nabii aliye umi asiyejua kufanya nini?
Kusoma wala kuandika.
Wanafanyeje?
Wanamfuata kikondoo.
Wanafuata mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika. Asubuhi tuliangalia tukasema kwamba hajui atafanyeje, wale wenye wanamfuata watafanyeje?
Watafanywaje?
Hivi yeye hao jamaa wanafuata Muhammad, sivyo?
Bila shaka.
Muhammad unangoja nini? 10:102.
10
Qur'ani. Kama sijatoa fungu utajua hiyo ni Qur'ani.
Yaya.
Soma. Ina dakika 2, sivyo mwalimu wangu?
10:102. Inasema ukimwona mwenzio.
Soma. Soma haya, soma haya.
Oh, samahani.
Soma haya.
Basi wangoja jingine ile kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika,
Basi Muhammad anasema wanangoja zingine ile kuwajia mfano wa siku za adha, yani wanangoja kuadhibi.
za adhabu, kuadhibiwa watu waliopita kabla yao.
Maliza haya.
Sema
Sema sasa Muhammad anasema sema.
basi ngojeni,
Muhammad anawaambia ngojeni, mimi pia wanaofanya nini?
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea
Muhammad anangoja nini? Kuadhibi.
uharibifu.
Kuwa rada msomaji. Soma 43:81.
Haya, 43 Okay.
81 Qur'ani. Tusikie mambo ya Muhammad hapo. Alafu tumpatie dakika 10 tusikie vile anajitetea, tukuje tumalize hoja. Yesu akuwe mwana wa Mungu tuwabatize. Soma.
Bila shaka.
Aha.
43:81.
81.
Asante sana Wakristo wenzangu. Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza kumwabudu.
Sema. Angalikuwa na mtoto. Kumbe Muhammad anasema Mungu angekuwa na mtoto, angekuwa kwanza kufanyeje?
Kumwabudu
Muhammad amekuja 610 AD, si ndio?
bila shaka.
Tuone nyuma yake kuna watu walimwabudu 14:33 Mathayo.
Haya. Haya. Haya.
Nadhani ni ya mwisho hiyo.
Haya.
10
Soma, soma msomaji.
Kengele kishalia.
Alai, ni hivyo tu.
Asante. Asante walimu za pande zote mbili. Nadhani mnafuatilia kwa ukaribu. Tuko pamoja zote? Tuko pamoja? Dakika 15 zimeisha kila upande, tunataka tuingie dakika zingine 10. Lakini kabla hatujaingia hapo, msomaji 6:1 Mika
Mika 6:1.
1.
Haya, acha nifike mwalimu.
Wenye maswali mjiandae na maswali kwa sababu baada ya dakika 20 zijazo, dakika 10 10 tutaingia sasa kwenye maswali.
Nimefika.
Soma.
Basi sasa sikieni asemavyo Bwana.
Bwana asema nini?
Simama ujitetee mbele ya washiriki.
Ufanye nini? Haya, haya, wasimame wajitetee. Wasimame wajitetee. Dakika 10.
Hawa watu ni wajanja sana. Ile venye maiki na hata ina sio alikuwa anailamba, nadhani ni njaa, unaona mpaka kuna yua. Ni sawa. Haya. Mwalimu, hawa watu wamechanganyikiwa. Maandiko inasema mwana. Mungu ametoka wapi? Uungu wa Yesu umetoka. Na yeye mwenyewe amesema kuhusu Mungu. Tena wanakuja wamesema kuhusu Muhammad. Muhammad ni mwana wa Mungu. Yaani wanapeleka peleka sema Muhammad sijui ni wapi akaenda, sijui Muhammad ni wapi.
Kuchanganyikiwa mwalimu. Kuchanganyikiwa mchana.
Sasa mchana. Hata si mchana. Mbele ya pastor. Huyu ndiye pastor wao huyu.
Huyu pasta tunapeleka huko.
Sasa tukupeleka sana kwa tai.
Tukua
Si ni kama ya kujitia kitanzi. Asante. So amesema kwamba hiyo kuchanganyiko kuja tutengeneze hii makao, kwa sababu hata kama ni kanisani moto waeleze ukweli, maana hata watoto wako tayari kusikiza neno la Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam. Karibu.
Asante mwalimu. Hawa bwana huyu amekuja kupiga debe, kupiga debe, lakini sijaona.
Kelele.
Kwanza nipatie hiyo hiyo tu Biblia yao Ayubu 11:2. Soma. 11:2. Amekuja amepiga kelele, amepiga kelele. Mwalimu, haujakataa. Yale yote nimesema haujakataa. Haujasema 2 Ayubu.
11:2 inasema, je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Inasema ufanywe nini? Nimekuja kujibu saa hii. Amesema, amekataa ati mtakatifu hawakosei. Wao wanasema hivyo. Lakini tumesema, si nimetoa.
Kabisa.
Yesu ameita, ameingia, hata hajakataa Yesu hakuingia kwa shamba la watu, wanafunzi wake.
Ashakubali, ako sawa.
Kenya hii ni shamba gani unaweza ingia ukule ambayo sio yako? Unaweza? Utafungwa.
Utafungwa. Aya, umekataa hiyo. Sawa mwalimu?
Naam.
Hebu enda Mathayo 15:24. Wakatae hiyo tena.
Mathayo.
Na ninawaonyesha nyinyi nyote Wakristo mmepotea.
Hata
Nawaambia saa hii, saa hii tu. Nataka.
nimeona wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wengi sana. Hawa wataanza madarasa.
15 ngapi? 15 ngapi?
24 saba mwalimu.
27.
24 24.
24.
15 24.
Inasema, akajibu akasema,
Usikie mwalimu, ukuje usitapetape hapa, kuja ujibu swali.
akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Waisraeli.
Amesema aje? Kwa wa endelea.
Na hawa ni Wakikuyu. Inasema hivi.
Hapo tunakuja mwalimu. Tulia, hapo tunakuja.
Na Wakisi
Hakutumwa kwa ila kwa kondoo waliofanya nini?
waliopotea wana nyumba ya Israeli.
Kwa hivyo hawa ni kama wamepotea. Nyumba ya ninyi ni Waisraeli.
Wapi?
Mmetoka wapi? Mshindwe. Labda uandike ile Waisraeli. Waanze kutembea kutangaza sisi ni Waisraeli.
Walipachikwa.
Ndio muokolewe. Haya, soma endelea chini mwalimu.
Inasema hivi. 25. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Akisema
26 inasema, akajibu akasema, Yesu mwenyewe, si vema kukitoa chakula cha watoto waliotupiwa mbwa.
Yesu akasema aje? Si vizuri ukifanya nini ukitoa chakula cha watoto ukifanya nini?
Kuwapatia wale mbwa.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu huyu mwanamke nani?
Ni mbwa.
Kuja ukatai. Yesu wenu anitusi.
Nawe
Mwanamke ni mbwa, kuja ukatai. Kama watakataa hiyo mwalimu, Luka 13:31 kuja ukatai hii tena.
Luka ngapi?
13:31 kuja ukatai hii tena.
13:31. Inasema, saa ile ile Mafarisayo kadhaa wa kadhaa walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahala pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Wafanye nini? Toka hapa. Kwa sababu gani? Yesu akajibu akasema nini hapo chini chini?
Hapa 33. 33 inasema pamoja ama Akamwambia, enendeni mukamwambie yule mbweha.
Endelea endelea tu, endelea hapo chini. Enda. Ukaambia yule wataita Herode afanye nini?
Yule mbweha
Oh, kwa mujibu wa Yesu, Herode ni nani? Mbweha.
na watu wake ni mbwa.
Kujukatae. Mbwa, kujukatae. Kujukatae. Mwalimu, nimesema hawa Wakristo wamepotea. Kwa sababu gani?
Wamepotea.
Hata Biblia yenu inasema mmepotea.
Wanasema tumepotea.
Yakobo 2:1, mwalimu piga bila mchuzi.
Yakobo
2:1. Bila mchuzi. Sikia, sio mimi.
1
Wacha kuniangalia vibaya, si mtu kwa Mkristo.
1 kuja 2 2 1.
2:1 soma kwa bio bio bio.
Inasema, ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea.
Hey, ndugu zangu, mfanye nini? Mfanye nini? Tulia, tulia, msiwe nayo imani ya Yesu Bwana wetu, msiwe nayo. Si Yesu ndiye amesema, sio mimi. Kwa sababu kwa nini Yesu anakataa wasiwe na imani ya Yesu? 15:18 Wakorintho wa kwanza. Soma.
15.
Msikatae, msiwe na imani ya Yesu. Yesu amekataa. Mtaenda wapi?
15 18.
Labda muingie huko wa Israeli huko, mkubaliwe huko.
Dakika 5.
Oh, hiyo imetosha, tunatoa hawa waende msikitini huko.
Nao hao
So
sababu ya kukataa ni hii, kwa sababu ukweli ndio huu, na hao wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
so na hao wao nao wamefanya nini? Mmepotea jamani. Yesu amesema msiwe na imani yake kwa sababu mmepotea.
Njooni, njooni kwenye msikiti, njooni kwenye msikiti.
Sikiangalie. Njoo huko upate kufundishwa vizuri.
Ndio maana walituita.
Hiyo sasa ni mafundisho.
Yeah.
Na kuwa na kalamu yako uandike, kienda nyumbani ujisomee. Mwalimu wangu.
Hata wanaandika kwa sababu wanaweza sahau ukweli.
Ni chungu, ni chungu.
Ni kweli unauma.
Imeingia. Sasa huyu bwana alikuwa amekuja hapa akasema kitu fulani. Wacha ni amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nataka jibu mwalimu, ukikuja hapa tafadhali kuja jibu hii. Hii ni muhimu sana. Mmesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wacha niwaambie mwana wa Mungu halisi kwa Biblia 4:22 Kutoka 4:22. Soma tusikie mwana wa Mungu halisi 22.
Kutoka 4:22 inasema, haina mchuzi.
Soma bila mchuzi, hiyo bila mchuzi unasoma. Amejitakia.
Inasema hivi, naam.
Na anaenda mwalimu wangu anakuja anaenda kwa nyuki kutoa asali mchana. Nyuki atakuacha.
Sawa, sawa usikie.
Kutoka 4:22 inasema, nawe uwaambie mwanangu mimi mzaliwa wa kwanza wangu.
Ehe. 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 Ni nani? 4:22 Kutoka.
Ndio hiyo inasema, nawe uwaambie Farao, Bwana asema Israeli ni mwanangu mimi mzaliwa wa kwanza.
Uambie Farao. Bwana asema hivi, Israeli.
Si Yesu.
Oh, si Yesu.
Si Yesu.
Si naona. Ni Waisraeli, nyinyi hata sio Waisraeli. Kwa hivyo nyinyi sio wana wa Mungu.
Wapi?
Yesu sio mwana wa Mungu. Mwalimu wangu, sisi tumesoma watu tunaambiwa Waisraeli walikuwa kabila 12.
Naam. Ndio.
Wacha tuwasaidie tu kwa sababu hawajui.
Hawajui.
Katika kabila hizo 12 ni haswa gani mtoto wa Mungu wa kwanza? 31:9, 31:9, Yeremia. Wacha tuwasaidie.
Yeremia
Alafu wanasema Yesu. Unajua Yesu ni nani? Takuonyesha tu zaidi. 31:9 Yeremia.
39.
Amejitakia.
36.
31 verse 9.
31 verse 9 inasema, watakuja kwa kulia na kwa maombi wataongoza, wataendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo
Inasemaje? Alafu Jikwa.
hawatajikwaa. Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Mimi ni baba wa Israeli. Ati nani? Rudia mwalimu, rudia, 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 rudia.
Inasema, maana mimi ni baba wa Efraimu na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Wanani? Alafu Oh, hata sio Waisraeli, sio wote, ni Efraimu peke yake.
Si wote.
Wewe unaitwa Efraimu?
Dakika 2.
Ushindwe katika jina langu.
Aliitwa maina asubuhi. Huyu jamaa anaitwa maina, sijui hapo
Labda wapewe jina Efraimu wakuwe mwana wa Mungu. Nyinyi sio wana wa Mungu.
sijui nilikuwa nasikia anaitwa kidogo, sijui kidogo, sijui kidogo, kitu kama ilikuwa anaitwa, anajiita hivyo kidogo.
Wao wamechanganyikiwa.
Shindwe.
Kuja ujibu maswali.
Mwisho utasikia anaitwa Israela.
Sasa mwalimu, kabla saa yetu naona kama tunaenda na watu wengi hapa. Tunaenda na watu wengi hapa msikitini.
Hawa tunaondoka nao.
Sasa mwalimu, naomba tu unisaidie.
Naam.
Yesu anasema hiyo sasa, hiyo hakuna kupingamizi.
Hii hatupingi.
Yesu sio mwana wa Mungu, ni wa Israeli.
Si mwana wa Mungu, ni wa Israeli.
Sasa tufanye hivi. Sisi tunaamini Yesu kama nani? Sisi Waislamu tunaamini Yesu kama nani?
Naam.
Hebu enda 1:76. 1:76, Luka. Luka.
Luka 1:1
76. Alafu baada ya hiyo mwalimu dakika ngapi? Imeisha.
inasema, nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu
Sema haraka haraka. Asante, wacha hivyo. Yesu ni nabii, namkubali hivyo.
kabisa.
Yesu ni nabii.
Hata yeye mwenyewe amesema yeye ni mtumwa, yeye ametumwa yeye mwenyewe.
Ametumwa. Yesu ni nabii.
Hata ndio hii.
Tumekubali Yesu ni nabii. Mwalimu, imeisha kabisa.
Pengine
Imeisha kabisa. Bado. Soma hii mwalimu, soma.
inasema hivi.
Soma haraka haraka.
Inasema
Miwani ni ambao.
hivi. Aha, 17:3 ili ujue yeye ni mtumwa. Na uzima milele ndio huu, wakujue wewe
Angalia shahada ya Yesu wakati anaenda mbinguni,
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa.
Na ulifanya aje? Yesu ni mwana wa Mungu. Salamu alaykum wa
Asante.
Aliyetumwa.
rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Dakika 10 ndizo zimeisha, tunaenda 10 nyingine. Chunguze mwenzako.
Mwalimu wangu, wacha tusikize mambo yake.
Ndiyo mwalimu. Yeah.
Hapo hapo penye ameanzia 17:3, soma 2.
17 Yohana.
Yohana. Ya amesema wajue nani?
17 Yohana 3.
Ya soma. Ehe.
2.
Soma 2 sasa.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote ili kwamba vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wawe na uzima wa milele.
Afanyeje? Ehe. Ehe. Wawe na nini?
Uzima wa milele aliyowapa wenye mwili.
Wote alio wenye mwili. Nani ako na mwili hapa? Binadamu ambaye ako na mwili.
Angalia kando yako.
Hawana mili hao.
Majini wasiinue mikono juu. Binadamu ambaye ako na mwili ainue mikono juu.
Naangalia kando yako.
Tatabu tabu hapa.
Ashindwe rifa shaika.
Mwalimu wangu amekuja akasema hivi, amesoma 4:22 Kutoka.
Nini?
Mungu anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwa.
Wa kwanza.
Akaenda Yeremia akapata Efraimu ni mzaliwa wake wa kwa.
Wa kwanza.
Mimi wacha sasa nikuelimishe ndugu yangu.
Bila shaka.
Watu wote hata wewe. Hebu soma 1:18. Yakobo. Watu wote wa Mungu wanaitwa wazaliwa wa kwanza. Na kama utapinga, njoo uniambie mzaliwa wa pili wa Mungu. Soma msomaji.
Nikudadia tu mbele.
Watu wote wote mpaka Yesu mzaliwa wa kwanza. Soma 18.
Moja ngapi? 18 nimefika.
Inasemaje?
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Endelea. Limbuko la kwanza, limbuko, vitu ambazo zinatoka za kwanza. Sisi wote ni wazaliwa wa Mungu, wazaliwa wa kwanza.
Hata Waislamu.
Msomaji amesoma Mathayo 15:24.
Ndio. Bila shaka.
Akasema kwamba Mungu Yesu hakutuma ila kwa kondoo waliopotea nyumba gani?
Na akatuita kondoo.
Alafu akatuita sisi nani?
Kondoo.
Umbwa. Akatuita sisi umbwa. Alisema sisi ni umbwa kwa sababu tunawakilisha yule mwanamke, sivyo?
Bila shaka.
Sisi tunaweza kuwa umbwa. 1:12 Yohana.
Moja.
12 Yohana.
Haya, 11, 12.
Yaani lazima ukweli tuweke wazi. Ndugu zetu wakubali Yesu waokolewe, ama muendelee kupinga pinga tu, sisi hatuna haja. Lakini siku itafika ndugu zangu ambao mtasema I wish I knew ningekubali Yesu. I wish nyinyi. Hao washakubali Yesu tunaongea nini? Hao Wasabato washasoma maandiko wanajua. Soma msomaji.
Alafu wamesema wanaitwa nyuki.
Hebu soma, tuna wakati msomaji.
Hatari.
Hatari.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wa kufanyika nini?
Watoto wa Mungu.
Na sisi tunakubali Yesu.
Bila shaka.
Hivyo sisi ni nani?
Watoto wa Mungu.
Bali si mtu akikataa Yesu, akikubali Yesu anakaa mtoto wa Mungu, si ndio?
Si mbwa. Bila shaka.
Sisi tushajitoa si umbwa, sivyo?
Bila shaka.
Wakuja wajitoe kwa umbwa hapo. Msomaji, kuna haya ambayo ametoa kabisa mpaka najua imeguza wasomaji. Hebu isome kwanza 15:18 wa Korintho wa kwanza. Nakwambia hawa watu usipowajua watakumaliza kabisa. Biblia wanatumia vile wanataka. Hebu soma.
Alafu mwalimu, wanatuangalia kama wamekula ndimu.
Hebu soma, sema. Sisi hatuwezi wasaidia sisi. Ndugu zetu hatuwezi.
Sio sisi tuliwafanya,
Yaani wanadhani mwalimu
sio sisi tuliwasilimisha, poleni sana.
Walijipeleka wenyewe.
Wenyewe tu.
Kutoka ni shida, lakini na Yesu Kristo tunajua inawezekana, sivyo?
Bila shaka, amina.
Ina 13 inakuwa ni gani? Nasema inaweza yote.
18.
Soma. Soma 15:18 wa Korintho wa kwanza.
Inasema Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Akasoma hiyo hata bila haya. Hana haya kabisa.
wala aibu.
Haibiki kabisa.
Hana adabu.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Hakuanzia nyuma, si ndio?
Bila shaka.
Anzia 10.